Hivi si unakumbuka namna ambavyo kanda Nyasa ikiwa na upinzani mzito kwelikweli kuhusiana na namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiwa kimewapitisha watu wawili ama wagombea wawili ambao wamekuwa wana nguvu kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kanda ya Nyasa. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo mara baada ya Peter Msigwa kuweza kumuomba mdahalo wa nguvu ambao ataufanya siku hiyo endapo tu Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu ataweza kukubaliana na ule mdahalo ambao ataweza kuufanya naye. Sasa hii imekuwa kama ni neema pia kwa upande wa hawa wagombea wa wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, ikiwa imekuwa ni siku kadhaa zilizopita mara baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwapitisha hao wote kwa ajili ya kuweza kugombea nafasi ya wenyekiti, huku kila mmoja akiweza kupiga kampeni zake kwa kila maeneo ambayo anahitaji. Na ikumbuke kwamba mikoa ya kanda ya Nyasa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni pamoja na mkoa wa Mbeya, Iringa, Rukwa, Songwe na kadhalika. Na hiyo ni moja kati ya mikoa ambayo tayari wanachama hao wameshaanza kupiga kampeni zao, na hivi sasa kuna baadhi tu ya mikoa ambayo imebakia kwa ajili ya kuweza kumalizia hizo kampeni zao. Na uchaguzi utafanyika tarehe 29 Mei 2024 ya mwezi huu. Kwa hiyo tujiandae kuona ni nani ambaye ataibuka kidedea kupitia uchaguzi huo. Sasa Star TV wao wameweza kuwaitisha hao watu wawili ambao watu wengi walikuwa wanasubiri mjadala huu kwa hamu kweli kweli, ambapo kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X wa Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu, yeye ameandika hivi, nikinukuu hapa kile ambacho amekiandika, amesema asante sana Star TV kwa fursa hii adhimu. Identify I will be there. Nyasa mpya, akaweka hapo hashtag, then akaposti hapa barua ambayo imeonyesha Star TV kwamba yahusu kualikwa kushiriki mdahalo, rejea mada tajwa hapo juu. Kituo cha runinga cha Star TV kipitia kipindi cha Medani za Siasa kimeandaa mdahalo wa wagombea nafasi ya mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa baina ya mchungaji Peter Msigwa na Joseph Mbilinyi alimaarufu kama Sugu. Mdahalo huo ambao utarushwa mbashara, yani live Star TV na pia kwenye mtandao yetu ya kijamii, utafanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa 5 2024 katika kituo cha Star TV Kinondoni jijini Dar es Salaam kuanzia saa 3:30 asubuhi hadi saa 5:30 usiku. Kwa hiyo itaanza saa 3:30 usiku mpaka saa 5:30 usiku, ambapo Star TV kupitia barua hii inaomba kushiriki katika mjadala huu utakaofanikisha mdahalo huu kwa mawasiliano ambayo hapo walikuwa wameyaweka wao, na natumaini kwamba barua hii imeweza kuwafikia, na moja kati ya Sugu yeye ameweza kukubali huo wito wa Star TV. Sasa kuna baadhi ya walimwengu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mwingine akasema tunasubiri mdahalo kati ya Lissu na Mbowe kwa nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa. Mwingine akasema kwamba kuikosa hii Homeboy akiwa anatema madini sio rahisi sana. Mwingine anasema sasa ukipewa tu kipaza uliza mama yuko wapi, wakiuliza michango ya gari waulize pia kama hao wamechangia au la. Mtu mwingine akasema kwamba binafsi sikuona kama kuna tija kuambatanisha Sugu na Msigwa kupambanishwa kwa maslahi makubwa ya chama. Atakiwa aidha Msigwa amwachie Sugu agombee na wengine, au Sugu amwachie Msigwa agombee na wengine, ili kugombea wote kipasua chama kuna mmoja anaweza kuhama chama. Wengine anasema mbele yao sema mbunge akirudi tena bungeni pambania barabara aisee, Mbeya mjini barabara mbovu hapa Iyunga ajali Deire, shauri ya barabara mbovu ni ya mipakani. Mtu mwingine anasema huo mdahalo ungeruhusiwa upande wa pili ingeleta maana kwa kweli bana, ya kugombania na hawa Chadema kwa Chadema inakuwa sio jambo la heri. Mwingine anasema unaenda kuchapa jongwe kwenye hoja za Msigwa, master huyo atakuchapa ipasavyo ili ushindwe hata kuweza kupata nafasi ya kuweza kujitetea. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya chombo cha habari cha Star TV kuweza kutangaza rasmi kwamba kuna mdahalo ambao utafanyika siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, ambapo itaanza majira ya saa 3:30 usiku mpaka pale majira ya saa 5:30 usiku. Tusubirie tuone ni nani ambaye ataibuka kidedea kwenye mdahalo huu, lakini pia watu wengi watakuwa wanatazama na kuweza kufahamisha ama kutoa taarifa kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kinaendelea. Mimi ni Ezekia Mtere kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutani notification on ili uwe kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.